Miezi kama mitatu minne iliyopita, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara hapa na tulimpitisha kwenye hili jengo kuona, na wakati ule lilikuwa limesimama kwa zaidi ya miaka miwili mitatu nyuma. Alivyoliona akalibeba na kuahidi kwamba muda mfupi lingefanyiwa kazi, na kwa kweli ndani ya muda mfupi sana lilifanyiwa kazi, na serikali imetoa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kuhakikisha jengo hili linamaliziwa. Amesema mganga mkuu na amesema mhandisi kiongozi wa chuo kikuu cha teknolojia MUST Mbeya, kile ambacho kinaendelea. Kinachofanyika ni kwamba wana mkataba wa miezi 8, kwa sababu kwa kweli serikali haiwezi kutoa fedha alafu isubirie tena mlolongo wa muda kukamilisha kile ambacho kinakusudiwa au kinatarajiwa kuleta matokeo kwa fedha zilizotolewa. Sasa mkataba ni wa miezi 8, na kwa kweli mimi nimekuja leo ikiwa ni sehemu ya programu ambayo nimejiwekea kwamba kila mwezi nitakuja kuangalia nini kinaendelea ukilinganisha na kile ambacho kimekubaliwa au kimeingiwa kwenye mkataba kati ya mjenzi, mhandisi mshauri pamoja na kamati inayosimamia ujenzi ikiongozwa na management ya hospitali yenyewe, kwa sababu ndio wanufaika wa kwanza wa hili, lakini wananchi ni wanufaika wa pili, kwa sababu mtoa huduma yeye ndiye atakao muda wote, alafu anayepewa huduma atakuwa akija na kunufaika na kuondoka. Kwa hiyo hilo ndio la msingi, na kama ulivyosikia tarehe 14 mwezi uliopita ndio mkataba rasmi umeanza wa ujenzi. Hii ni mwezi mmoja. Spidi niliyoiona nimeridhika sana, na ninaamini tumezungumza na injinia mhandisi kiongozi kutoka MUST, amenihakikishia kwamba mwezi wa kwanza mwishoni wanaweza wakatukabidhi funguo rasmi, na ukiangalia mwezi wa kwanza mwishoni maana yake itakuwa ni miezi 5 na kidogo badala ya ile ya mkataba ya miezi 8. Na ukimsikiliza mganga mkuu, maana yake wao wako na amani na mkandarasi ambaye anatufanyia kazi. Lakini na mimi niongeze kwamba kwa kweli nimeridhika, na niseme kwa spidi hii naamini mwezi wa 12 wa kwanza katikati tutakuwa tunazungumza habari nyingine. Mheshimiwa Rais anapotoa fedha za namna hii na serikali hii, kikubwa kwanza ni matokeo, ndicho tunachokitafuta. Hayo mengine ni baadaye. Na kwa kweli nimeridhika kwamba kile ambacho tunahangaika kukitafuta ndicho ambacho kimeanza kuonyesha matokeo. Lakini niseme nimefurahishwa kwanza na marekebisho. Wakati mwanzo kulikuwa hamna mpango wa kuweka CT scan kwenye jengo hili, lakini pia na x-ray. Mganga mkuu amesema tayari kuna vifaa vya x-ray mpya vimefika, lakini pia wao wenyewe hata kabla ya kusubiri viongozi waje watoe maelekezo, baada ya kuona umuhimu wa kuwa na CT scan kwenye jengo hili hili, walipendekeza marekebisho ya mchoro, wameweka space ambayo itawezesha kuwepo kwa CT scan, lakini pia kuwepo na hiyo huduma ya x-ray kwenye jengo hili hili. Ni jambo la msingi sana. Lakini pia mategemeo au matarajio ni kuwa na zaidi ya vitanda 100 vya wazazi, vya mama, vya huduma ya mama na mtoto. Hivyo tu kwetu ni jambo pia lenye tija, kwa sababu wote mnajua, amesema hapa kwa mwaka ni watoto 12,000 wanazaliwa. Ukigawanya maana yake ni 1,000 almost kwa kila mwezi. Lakini bahati mbaya sana uzazi ni wa msimu. Kuna kipindi ambacho kinakuwa kwenye peak season. Sasa hayo mimi sitaki kufafanua, nyinyi wenyewe mtatafuta kwa nini. Na kuna kipindi kinakuwa ni low season ya uzazi. Sasa ile high season au tuite ile high season ya uzazi inapofikia, maana yake kunakuwa na congestion ya wagonjwa wanaotakiwa kupewa huduma ya uzazi kwenye hospitali hii. Kwa hiyo tunaweka provision ya kuwa na space ya kutosha. Kipindi cha high season kuwepo na space ya kuwa accommodate, na kipindi cha low season vitanda viendelee kupumzika vikisubiri high season. Lakini kingine ni kwamba amezungumza hapa kwamba tuna changamoto ya kuwepo kwa huduma ya hadhi ya kati na juu, kwa maana ya mtu ambaye anataka private service, kulikuwa hakuna hiyo option. Sasa kupitia hili jengo ambalo litakuwa na almost floor 5, yani 4 plus ile moja ya chini, tutapata nafasi ya kuweka vyumba kadhaa vya huduma hiyo.
Mimi kwangu niseme tu kwa kweli nimekuja kwa lengo la kuja kujiridhisha na matumizi ya fedha ya serikali kwenye ujenzi huu. Naondoka nikiwa na amani kwamba fedha iliyoletwa hapa inafanya kile tulichokikusudia. Niwapongeze sana management ya hospitali, niwapongeze sana mhandisi mshauri, lakini niwapongeze pia na mkandarasi chuo kikuu chetu cha teknolojia Mbeya kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli mmeionyesha. Na mimi niwahakikishie, mkifanya hivi mkakabidhi ndani ya miezi hiyo mitano, mmeniroga, mmenifunga kufikiria mtu mwingine zaidi yenu kwenye kazi zetu ndani ya wilaya ya Kinondoni. Na tunajua tija yake. Kwanza inawasaidia vijana watao kuwa wanaenda mazoezi, badala ya kuwa mkiwa na kazi nyingi mtawapeleka huko, lakini na ninyi wenyewe mtakuwa mkipractice kile mnachokifundisha. Ni jambo jema, niwapongeze, tuko pamoja. Aluta continua.
Kama Mheshimiwa Rais hata alivyoelekeza juzi kwenye mkutano wa wahandisi na wakandarasi kwamba utaratibu wa kutumia force account ni mzuri, kwa sababu kwanza tuna save muda, lakini pia tuna save gharama wakati ubora wa kazi unaendelea kuwa maintained. Kwa hiyo tunaishukuru serikali na sisi tuiahidi serikali kwamba tutatekeleza wajibu wetu tuliopewa kwa umahiri wa hali ya juu, na jengo litaisha kabla hata muda wa mkataba kufika, kama tulivyoahidi kwamba tutakabidhi jengo kabla ya tarehe 30 mwezi Januari litakuwa limekamilika.